Hiyo ni ukweli.
Hawezi akakuwa close to mwanamke bila kulala na yeye. Ukiona Jacqueline ako close, hata sahii nimekuambia chai yake na DCIO itakuja tu hapa peke yake. Huyo DCIO Malisafi, nimesikia ulimi yake ni kama chuma, analamba wanawake na ulimi.
Ala. Ni ukweli.
Eh?
Ngoja,
Hey.
wacha nikuulize Diana, the irony, DCIO huyo si ni pastor na ni lesbian. Analambia watu forcefully kwa taxi.
Kai.
Si tulikuwa na kesi yake na kina Alego.
Eh? Eh.
Analamba watu forcefully kwa taxi, tena tena mpaka tukamkemea tukamwambia customer akiingia kwa taxi, wewe ungekuwa mbaba tungekuwa tunakupeleka ndani na sexual harassment. Umeona customer ingia kwa taxi kwa sababu amelewa, umemtoa club ulambe, umulambe, umukiss, anashika kabisa shingo anamkiss.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
It's like it's no longer about these people and the justice that they deserve. It's so disturbing. And that is why I say that Jacqueline needs to understand how to protect victims because she doesn't have that knowledge. Unaona? Yeah. Na tukikuwa na hizi conversation utapata mavichwa bongolo wanasema, "Oh, wivu, sijui nyota." Hii nyota si ndio walipigia Nyako mpaka nyota ikakuwa something else.
By the way, Nyako umoja watu wajui.
Si walimdanganya hapa eti ako na nyota, ikafika wapi?
By the way, hakuna kitu mbaya kama kukua ehe.
Wacheni mimi niseme. Wacheni mimi niseme. Guys, mnanisikia?
Yeah.
Ah.
Kwa Lady Jacqueline kuna strategy, na mimi mtu asiseme ati tumekosana na muexpose. Kuna strategy. Plan yote ambayo tulikuwa tunafanya sisi tukiongea tunafikiria tunafanyia content, Lady Jacqueline alikuwa anafanya specific targeting ya watu wa Murima kwa sababu hao ndio wako na pesa. So Githaiga alikuwa analetwangwa ndio alete watu wa Mlima. Ndio hiyo video jana niliona nikicheka akisema ati yo Muraya, Karagu Muraya amefanya nimemeet watu wengi sana. Sasa si anajipendekeza kwa Wakikuyu, kwa watu wa Murima ati ndio apate pesa. Itawezekana.
Basi ashawapata.
Wacheni, wacheni
By the way, wacheni niwaambie, mimi in my whole life tukigrow up tulijua ya kwamba watu wa Murima ni watu wenye ni werevu sana na wanakaanga kivyao modo wa nyumba, lakini ile style yenye Jacqueline ametumia watu wa Murima
mi naona ni kama ana revenge. Kwani mashoga wako kwa Wajaluo? Kwani mashoga wako kwa Wajaluo?
Wacha niwaambie ukweli, hata sahii endeni muangalie. Unaona Ndhiwa pali Jacqueline ako na shule, kuna watoto walibakwa hata last week na huwezi sio kwa shule yake, lakini hapo Ndhiwa pali ako na shule huko penye anafaa kukuwa na voice hata kubwa,
Kai.
It's funny Kikuyu don't see that she's targeting them.
lakini huwezi kuona Jacqueline anaenda kuoccupy kanisa Ndhiwa, never. She will never occupy a church in Nyanza because akijaribu hiyo upuzi Nyanza, kichwa yake itapatikana kwa barabara huko.
Hata kwao itachomwa.
Yes, hawezi, lakini huko kwa milima
Na ndio hiyo nasema amewaweka kwa mfuko. Hawaoni, they think
Jacqueline amepeleka Murima kwa
Umejua
anawapenda.
waganga.
Githaiga alinotice.
Amewa expose.
Umejua Githaiga alinotice nani ombea anamtumia.
Guy, do you know she's using these people?
Githaiga alijitoa. Hiyo ni kitu niliongea mpaka kwa platform yangu.
Githaiga alijitoa, Githaiga alijitoa.
Githaiga alijitoa.
Unajua nimeshangaa kwani hao watu siku hizi vichwa zao zimekuwa bongolo aje? Yaani aliwatumia alafu ikaisha tena sahii unajua after kuwatumia na njugu karanga akaanza kujiita eti yeye hati hii Murima tutagawa by half.
Atie sasa anaitwa Shiko.
Ati mimi naitwa Shiko. Mimi naitwa Shiko. Guys, the things that
Wacha nikwambie Diana Rose, shida ya Lady Jacqueline anashindanga hivi. Hii ni off camera, hii ni off kwa platform. Ati, let me tell you, ati, they hate me because I am the only person who has cracked the password of making money on TikTok. Hata pesa nimeshika kwa TikTok, hawajawahi shika. Ati mimi nimeshika almost 15 million. And let me tell you the
Hajashika zenye Nyaka alishika wewe, na anajua.
ati the plan is, ati anajifanyanga hivyo. Ati the plan is tunaenda kushika watu wa
Lady Jacqueline ameshikata pesa tumeshika hapa.
Gulf, tunaenda kushika watu wa Gulf tupate
Aha.
Lakini hawaoni.
Utaenda kwa Wakikuyu juu umesaidia Ben Gitau na umesaidia Karagu Muraya, alafu sasa watakuembrace wewe kama Shiko. Wewe watu wa Kikuyu mimi napenda Wakikuyu juu ya kitu moja, utafikiri unawabeba ufala, but Wakikuyu nao na modo wa nyumba vile Diana amesema, hautapenya katikati.
Lakini this time amewabeba ufala. This time naye aliwakaranga. Imagine Wakikuyu walikuwa wanapigana masimu. Hey, Wanjiku wadieko nadiko Jacqueline nina wanakoti ne Jacqueline.
Tap tap 5 million tap.
Wanaenda kwa yani asubuhi na mapema usiku Wakikuyu wameshinda kwa live wana tap tap.
Wajieko kutap tap.
Ini turodieko Jacqueline ni tap tap ni 5 milioni.
Tap tap 10 million.
Eh? Iwajieko shiko wajirone dieko shi wajirone tena ni chokoti ni toki toki. Ni koti tiki toki twadieko twadieko. Oh my God. Imagine at the end of the day, wacha nikwambie ati sasa
Wakati walikuwa wanaongelea hadi kwa kanisa, ati sijui ni kanisa JCM, wanasema ati watu wameshinda kwa keti, kwa koti the whole night, ati ndio wanakuja kulala kanisa.
can you imagine? Alafu ujue walikuwa Wakikuyu walikuwa wanakesha kwa live ya Jacqueline 10 hours. Hey, yeah, wa business people waligeuzwa kukua wa mazuzu, wameacha biashara zao wanakaa kwa live kwa TikTok. Tangu lini Wakikuyu wakuwe wajinga hivyo? Imagine walikuwa kwa Jacqueline for 10 hours ati wanafuata kesi ya Njugu Karanga yenye iliend up nowhere. Kesi ya Njugu Karanga iliend up nowhere, ilikuwa ni kelele. Nimewaambia hapa very clearly, hakuna Mjaluo mwenye ako na akili yake anaweza peleka kesi yake kwa Jacqueline.
Na ujue bado
There is no Luo that will ever take kesi yake ya marriage kwa Jacqueline. Nimewaambia kama
atawatafuta sahi akiwa Kenya.
Mjaluo mwenye ako na akili yake timamu hakuna. Hata wenye wako na akili nusu hawezi enda kwa Jacqueline kupeleka kesi yao, hakuna.
Wacha nikwambie Diana, ulisema her political ambition is dead on arrival, which I second.
Never.
Kwa sababu gani? Unaenda unang'ang'ana na watu wa mlima, utasimama kura wapi? Ndiwa. Watu wa mlima watatoka huko kwa mlima wakuje kwa Ndiwa kukupigia kura. Ai, Lady Jacqueline anafaa afikirie. Mimi nilifikiri kukua UK anakuja na akili. Mimi sijaona mtu mjinga mwenye anafikiria.
Na ujue hizo makanisa anachoma ni za Wakikuyu.
Virginia, naomba live goal. Guys, mimi nawawekea, hebu mnimalizie live goal.
Mm?
Coach.
Sasa mmeamuaje story ya ama mmewekea kotini leo?
Live goal kuna nini?
Kolone
Kolo si ni mwizi period. Kwani tunaamua nini tena? Mwizi si ni mwizi.
Kolo
Kama mtu ni mwizi tunamwambia ni mwizi. Hiyo tu. Ni mwizi mwenye hana huruma, jambazi mwenye hana huruma popote. Unaona? Mm? Ah ah. Nani huyo anasugua mguu kwa live? Ni Joffrey ama
Geoffrey amelala. Geoffrey.
kuna mtu ana nini ana
Sofia alifanyiwa BBL akapona.
na huyu mwanaume pia upataganyega akiitwa jina lake anaitwa Bazu, na Lady J anamjua exactly shida yake wa nini, atokagi pale. Weni hapa ati anasema tuna support nani?
Huyo mwenye nini mwenye alianikwa. But unajua kuna wanaume hapa kwa hii TikTok pia wenye wako na low self esteem.
Oh, alianikwa, this is one of them. This is one.
Unafikiria low self esteem ni ya wanawake pekee? There are so many men on this platform pia wako na low self esteem.
You have to be there and support, na ndio kwa maana unajiita Bazu. Bazu wa kwenda wapi wewe? Mtu wa kupanda mali kuitisha followers ama ujui ulikujaga kwangu kutafuta followers? Umesahau? Lakini mimi nikakosa, mimi sijuagi kulamba mtu mkundu. Mimi nilichoka na mwanaume wa kuitisha followers. So wacheni niwaambie nini, kukuwa na, if you're a big TikTok ama you have a big platform, kukuwa na kusucceed will depend on your supporters.
So what,
Ukiwa na supporters wajinga, for example Google, watakumaliza. Unajua Nyakalisha juu ya Google. They kept on lying to her, lying to her, lying to her.
Yeah.
Wako wanamwambia ukweli, kila kitu true president.
Wow, thank you.
True. Yes, ukipata mtu mwenye anaku advice vizuri.
Ooh, Big Poppy.
Sasa kina Bazuli hawa sijui Team Pink. Mwanaume mzee ati Team Pink, ati mimi niko Team Pink.
Big Poppy.
Hizi ghasia zenye ukiambia Nyako ukweli zilikuwa zinakuvamia, zile ndio downfall yake.
Yeah.
Kuzungukwa na watu wajinga ni it's very dangerous. Lakini Lady J, I think she learned from there. So kuna vile ye anataka unaona strategy yake.
Yeye ameanza na ameshika Wakikuyu mpaka anataka kushika wasichana wa Gulf, yani hamna huruma.
Na but Jacqueline huwa uzuri wake anarudi anawaambia mlikuwa wajinga. Mkumbuke akisema eti TikTok ndio pali ni rahisi kutengeneza pesa. This is the easiest platform to take money from people because there are foolish people on this platform.
Yeah,
Si alisemanga?
Diana, I am the only one who has cracked the password of how to make money on TikTok.
Yeah, and the password is fools. Unajua, there's a lot of foolish people on TikTok. Unaona kama huyu mwenye anaandikia hapa chini ati Diana, wewe hauna views. Mimi sitaki views, my friend. My platform, the little people that come, whatever I do and I say is enough for me. Sitaki kukuwa na 10,000 zuzus. Yani,
Lakini sasa umejua Diana Rose kitu ilidanganya Lady Jacqueline ile story ya nani ya Trisa na bwana yake. So ilienda ikadanganya Lady Jacqueline yeye ni TikTok celebrity. Si tulikuwa tunamchekaga tu, saa hii umejua amekosa hao viewers mpaka ameogopa kukuja live, unaelewa? So unaona ma judges wake wanasurura hapa, wanatuma request hapa na kwa drop.
Kwa nini anaogopa live? Unajua kitu ilinishangaza, eti anasema ati anataka ati talk to tell kina Peter Kioi, tell everybody to come so we can occupy. We'll go there early in the morning. Like, why do you have to convince people to occupy? Just make sure people can be there. Like, people will show up. If people see something wrong, they'll show up because they see something wrong. You don't have to convince them. Like ati unawaambia eti kujeni, mkuje, unawabeg. No, don't beg people for social justice. People will show up.
Yeah.
When people see something wrong, they'll be uncomfortable, they'll show up. But sahii hataki kufungua live because anajua vizuri hakuna report yenye victims wamemake. That's why she's afraid.
yeah.
People are gonna ask her questions about the victims and the case. Unaona? And she doesn't have the answers.
Mali safi, I don't know if you are concerned about how nani celebrity amenyamaza. Pale ile nyumba alikuwa ni kama hakuna hata chakula. Unajua Geoffrey ni mtu amezoea kukula. Hii nyamaza yake, yeah.
Geoffrey, I think amelewa I think amelewa ameanguka.
Hebu check on him.
Geoffrey
Alilazwa kwa kiti, alikuwa anaamshwa hapo kama takataka hivi.
alikuwa kwa nyumba ya nani?
Elon Mpararo, Elon Musk Mpararo.
Guy. So nyumba ile haina pa kulala.
Haina chakula, sioni chakula.
Ngoja nimpigie.
Kwa kiti amepewa kale kanini kadogo ka kujifunika, hakuna hata duvet.
Umejua ainsa lala kichwa ikiangalia chini mpaka pombe alikunywa imchoka.
Wacha nijibu mazuzu wa Jacqueline wanakuja
Yeah, check on him.
Na
kuandika hapa ati 4 hours mnaongelelea mtu. Ngoja Mosai, wacha nijibu mtu hapa kwa comment section.
musisahau mkocholea Kanyau na wifi Kenya, ndio maana aonekanangi sana.
Chekesha, kwani si anunue bundles?
Nani?
Alafu akikuja live ako hapo anasema, "Guys, thank you, thank you my gifter, thank you, this is a very good gifter of mine, supported us tremendously, tremendously." Alafu anasema thank you because anataka, alafu anasema hebu niwekee kakitu hapo kwa M-Pesa ki thank you for the victims, thank you, thank you. Yaani
Wacha Diana, kuna
We
nakwambia ni
ingine ya off camera.
Geoffrey.
Kuna ingine ya off camera inakuanga
eh?
Geoffrey.
hivi. Wacha ni
Eh.
Geoffrey.
okay.
Geoffrey. Geoffrey.
Geoffrey hayupo.
Are you okay? Hello.
Geoffrey amelala, achana naye.
Aki usilale kwa
Anaongea naye kwa simu.
Na walikuwa wanafukuzwa by saa 6 watoke hapo.
kiti, umejua pombe itakuchoka.
Na hajapona BBL.
BBL ni nini?
Amenunua matako.
Tajiri ya matako anadanganya. Aya, Judge Cinderella, ulikuwa unaongea kitu.
Kuna ingine ya off camera ziko mbili inakuanga hivi. Let me tell you something about TikTok. Let me tell you how it works. Literally, I thank God. Wamejaribu kunipiga vita, but some people just, they trust me with their money. I give, I mean, any amount of money, if I want at a 500 million, at a 500,000, at a 1 million, I can literally go to, it's as good as going to the DM or for people like Memes, people like Nani, people like Windrose, ni gifter wangu mkubwa, people like Fab, and they can literally afford that. So me, I can just go inside their DMs and get the amount of money for my schools, and that is it. And they've tried to tell them wasini gift, but wananipea. And then kuna ingine hapo hivyo ya
Memes na nani na nani? Memes, Windrose na nani?
Memes, Windrose, Fab, au ni gifters wangu wakubwa.
And even when the time that wacha nikwambie, wacha kwanza before niongee, wacha nikwambie, mimi sikuwahi jua King Roso alipea Nyako pesa, alipea Diana pesa. It was almost like ni yeye peke yake anapewanga pesa ya King Roso. Ati even King Roso called me and gave me 1 million. Hata hawajaipewa, hawajawahi pewa.
Hata kina Diana walipewa.
Imagine. Yaani vitu nimekuja kurealize vitu zote. Ah, manze, mi nachukia huyo dem bwana.
Lakini we uliponea. Sahii we ndio Jacqueline angekuwa anakulamba kuma Kenya. Uliponea kabisa.
Ah, yule saini nani DCI.
Uliponea. Huyu ama nimedanganya? Uliponea because you know something, one thing about her, hawezi akakuwa close to mwanamke bila kulala na yeye.
Hiyo nayo ni ukweli. Hiyo ni ukweli.
Ukiona Jacqueline ako close, hata sahii nimekuambia chai yake na DCIO itakuja tu hapa peke yake. Huyo DCIO Malisafi, nimesikia ulimi yake ni kama chuma, analamba wanawake na ulimi.
Ala. Ni ukweli.
Eh?
Ngoja,
Hey.
wacha nikuulize Diana, the irony, DCIO huyo si ni pastor na ni lesbian. Analambia watu forcefully kwa taxi.
Kai.
Si tulikuwa na kesi yake na kina Alego.
Eh? Eh.
Analamba watu forcefully kwa taxi, tena tena mpaka tukamkemea tukamwambia customer akiingia kwa taxi, wewe ungekuwa mbaba tungekuwa tunakupeleka ndani na sexual harassment. Umeona customer ingia kwa taxi kwa sababu amelewa, umemtoa klabu ulambe, umulambe, umukiss, anashika kabisa shingo anamkiss.
Mi nilisikia
Anavamia watu. Eh,
Oh yeah,
kwa Lego,
huyu anavamia watu.
huyo ni yule alilet si kesi yao ilikuanga ile eti kuna pesa eti ya kulipwa pesa ya taxi sijui
yeah.
Ndio hiyo Mosai, ndio hiyo ndo nikaandika proposal ya koti.
nini. Yeah.
Yeah, hiyo ndio ilikuwa kesi ya kwanza.
Na Lego baby ya na Lego baby. Na eti alienda kulala kwa Lego baby
Eh, aya, alafu alikuwa ananuka, akaingia kwa bafu, aku anataka kuoga, alafu akatoka hapo ati hana nyumba, ati anaishi kwa gari, ati anaishi kwa gari.
na mkumbuke vile alienda kuishi kwa shosho ya Chira, alienda kuishi kwa Lego baby because hakuwa na mahali pa kuishi.
Basi alichangiwa 40,000. Alichangiwa 40,000.
Wewe sasa hizi vitu umejua wapi? Lakini
Hiyo chai mi nilisikia.
We si kesi ilikuwepo.
Nasikia
Kesi ilikuwepo.
Kesi ilikuwa Diana.
Alego Beba alisema huyo mwanamke akishika kuma yako kulamba unapiga unaenda unapiga tu nduru.
Alafu
Anaweza ingia mpaka kwa rectum. Nasikia si mchache.
akaenda akalilia Legobe mpaka anamwambia please haki tu nisamee, please haki tu nisamee. Imagine na Legobe nani demu wake ameshakuja. Sasa huyo Andy akaenda mpaka akajaribu kuanza kutext. Hey, ilikuwa kesi kubwa bwana. Sasa mimi nashangaa lesbian pastor
Ndio maana
guys, hebu kidogo ongeeni tu, mimi nataka kuoga.
anaenda ni ndugu. Hii ni family issue.
utukome.
Hii ni family issue. Lesbian pastor anaenda kushika gay pastor.
Na tena ni pasta aje anaomba aje ni pasta, but anyway lesbians pia wanaweza omba Mungu.
For what? Ni pastor anahubiri, anaimba nyimbo za gospel, akifanya news reporter.
Ala.
Ni pastor.
Ala,
DCIO ni gospel singer.
Lakini huyo yeah, ni pastor kabisa. Yeah, ni pastor kabisa.
Ako na kanisa wapi?
Ana minister, ngoja tutafute hiyo kanisa yake. Comment section mnajua hiyo kanisa walikuwa wanasema ni pastor wa wapi. Akafunga wall, akafunga ile account. Haya, tutoke hapo. Unajua mimi sina shida na yeye na Lady Jacqueline kwa sababu hata DCIO amezeeka kama mavi imepigwa kwa ukuta. Anaweza la kwa ya nani Lady Jacqueline wanafaana. Unaelewa? Mimi Lady Jacqueline alipanga maisha yetu ya baadaye, retirement life. Akaanza kunipigia simu, baby, babes, let me tell you, babes, are you okay, babes?
Eh.
Have you eaten? What do you like to eat? Nikisema nataka kukula nini, ananiambia let me send you something. Acha nikuwekee kitu hapo kwa M-Pesa, inatumwa haraka haraka.
alikuwa anataka kukulamba, I swear.
Babes,
What?
alianza hivyo si sasa JB, si unajua sisi ni watu tumefanya wera bwana, huwezi nikujia na lugha ya wera, unaelewa?
Yeah.
Anda kujua vizuri.
Yeah.
Alianza, oh, what do you like to eat? Natumiwa kanini ka pesa hapo, naambiwa anything you want, sitaki ukuwe na shida ukikuja kotini.
Right.
I want you to tell me anything, any problem at all, you tell me.
Are you serious?
I can
Cinderella,
Imagine hivyo ndivyo alikuwa anaongelesha.
anybody.
wewe sasa hivi ungekuwa unakimbia na Lady J huko Kenya akikulamba.
Vile anasema
Hivyo ndivyo alikuwa
What? So
wewe sasa alipanga,
anaongelesha.
alikuwa na kutumia pesa.
yes, alikuwa ananitumia pesa alafu anasema Anything, sitaki ukuwe umelipa rent, umelipa school fees ya mtoto, sitaki ukuwe na shida na ukose kuongea.
Unajua alikuwa anataka kukuwekea mchango, si ati pesa yake.
Yeah.
Mm?
Hapana, ngoja kwanza JB, ngoja kwanza.
Mchango, akuwekee mchango.
Anasema even if hata sitafanya withdrawal kwa nini yangu, I can easily go to my sponsors, my financials on the platform and get money from them, and always sort you out. So usikuwe na shida ukikuwa na mimi. Na mimi nasema yeah, it's okay, thanks, okay. Alafu sasa the next level, tukafika next level. Next level ikakuwa mbona ulihamia Uganda? Would you, I want to ask you something. Would you be okay to relocate back? You can move in with me. I have a big house in the hill. Ujiona nyumba yangu? We can, yeah, watoto wanaweza soma pamoja.
Egeshe horse.
Your child can go to my school free of charge.
What?
Mimi sisi tunaweza ishi pamoja. You know, I need someone when I come to Kenya because of the things I plan to do. I'm an established woman. Bado mimi sikuwa nashikanisha code, na mimi nilikuwa najifanya sishikanishi code, unaelewa? Nilikuwa nashikanisha vizuri. Sasa vile niliona imekuja jana sana, ndio nikaambianga Hazi, nikafungulia Hazi wangu hiyo story, nikaambia Hazi wangu hii inaenda vibaya na huyu mama kuna siku hii pesa yake nitalipia, unaelewa?
We?
Itakuwa ni kama sasa ni matusi. So nikamwambia tulikuwa kotini kuja unishikeshike uso na unikisi. Tangu hiyo siku sijai kula bobi ya nani ya Lady Jacqueline. Sijai tumiwa.
Siku gani? Siku yenye nini Nigeria alikukiss kwa live.
Bwanangu aliniguzaguza. Yeah.
Hivyo ndo vile mboka yako na Jacqueline iliisha.
Mboka yangu iliisha hivyo, alinitoa maziwa kwa mdomo. Hakuwahi
Unaona Emma ametusi hapa.
Huyu mali safi ujue anaenda kutuangusha chini. Wacha niwaambie nijibu M.
Cinderella.
M ameandika comment hapa ati she's not your type. Sasa mtu mwenye analala na Emachichi.
Cinderella is way better than Chichi. Eh, si ndio nimemwambia ikakataa kucheza.
Sasa Emachichi anakaa aje wewe?
Kwani Lady J ako na class?
Jacqueline ako na type.
Ako na type.
We M. M kwe koma.
Cinderella is much way prettier than nani ya Machichi. Machichi anakaa kama anainuaga nini?
Koma.
Sasa ngoja, sasa thank you, thank you, thank you, thank you, thank you for bringing that up.
Anasukumanga mkokoteni.
So after that, before sasa mimi nikuje niseme boyfriend anishikeshike uso kidogo, huyu mama ajue mimi ni mrengo ya straight, unaona?
Ai.
Alianza hivi, alisema hivi ati Cinderella wanakupiga vita kwa sababu uko na matako, you're so beautiful and
Eh?
Aya.
Okari has asked me that Okari is jealous.
Walinyonganga na Okari, niko na recording.
Wacha tusikie chai JB. Eh, eh.
Okari is jealous of you and I. Okari is so jealous. Nataka ukuje ukue, nikatumia paka pesa ya saloon. Nataka ukuje ukue supun, sikuwa nilikuwa nimefunga funga maboneti zangu. Nataka utengeneze nywele ukuje na zile glasses. Akaniandikia kwa text, ukuje na zile glasses because you're threatening a lot of people. You're so beautiful and young. Even Okari is threatened. Okari has been talking to me. Alafu Emma Chichi ameanza kunipigia simu na kunitumia paka logo ya koti. You have replaced me.
Hey.
Alafu the next week Okari anakuja kupanda hapo juu anasema ati mbona mimi na Lady Jacqueline tunaangaliana na macho sexy. I'm like, what the fuck?
Ah?
Mi naangalia Lady Jacqueline na macho sexy. Mi napenda wa Nigeria bwana. Lady Jacqueline cannot replace Nigerian men in my heart.
Penda muhogo muhogo ya wa Nigeria.
Guys, hizi vitu ziko show like kweli these things actually happen, like Okari
Nakwambia,
Imagine.
alipanda platform kukuambia hivyo.
Walai talai ili happen, uliza watu kwa platform.
Imagine unapiga.
Alisema kwa platform hiyo siku akakuja ati amekasirika. Unaona vile ex wako anaweza kasirika juu uko na mwenye umemove on na yeye. Alikuja hapo juu ati Lady Jacqueline and Judge Black Cinderella should tell us what is between them. Eh?
Eh?
Mimi nilikuwa nimecheka haki tukireplay hiyo episode, najua bloggers wako nayo. Nilikuwa nimecheka nasema guy, mnaona mimi ninaweza date Lady Jacqueline? Mimi nikitaka lesbian, kuna lesbian fulani hapa, huyu bwana ya kazi. Bwana ya kazi ni type yangu. If at all nimeamua. Hata JB ni type yangu. JB
Chekesha, but JB sio lesbian aki
Hey.
ni type yangu.
yes.
Hebu niwaulize, kwani mimi nawakaliaga lele by the way?
Yeah, mimi ni lesbian.
Mu wakalia lele.
Yeah, wenyewe type yangu.
Nyokari ndiye alikuharibia jina ndio watu wanaongea hivi.
Zile confessions siku hizi watu confess. Mpaka God bless alisema aliota na mimi mpaka akakamu.
Eh.
Guys,
Wacha nikwambie JB unakanga supu hapo.
mtakuwa mnanilipa ya kuwanyongesha ati mimi nakaa lele, ona venye wanajibamba hapo ati yes. Mimi nakaa lele mimi.
Hey, na
Nachukua JB without two seconds.
Lakini ukweli ni kwamba wewe Cinderella, Lady J alikuwa anakutaka sana.
maneno.
Wewe unasema Mosai, siku nilitoka kotini nikakataa kazi, Hakulala. Halafu finally nikamwongelesha round 3, akasema, Oh, I really thought I'd lost you. I thought I'd lost you. How are you feeling?
Kuna vile
I'm sorry, I'm so sorry. I'm so sorry, darling. I'm so sorry." Alishinda hivyo.
Guy. Aki mali safi unabo. Ah.
Malisafi ameenda kuoga, si amewaambia?
Hey.
Na hata anaweza funga hii live tuanguke. Mtu anaandika hapa kwa comment section kweli ana
Yani Lady J lazima apite na staff wake.
Yeah, that is what she does.
Haizi fanya kazi na wewe tu hivyo ishe.
She loves to nini her subordinates. That is her mantra.
Unajua wakati Okari alikujaga akamdanganya atampea 1 million. Okari 1 million yenyewe sidhani kaa ashaishika. Vile alikuja akamdanganya atampea 1 million na kuambia immediately Lady J alianza kumkatia. Kila siku, "Darling, darling, can you come to court? Kindly come and support us. We have a fundraising." But akafikaga time akakasirika, akampigia, niko na hiyo audio, akamtumia audio, anamwambia, "You came to my platform claiming that you have money, ati sijui 1000, sijui, yeah, sorry, not 1000, 1 million." Hey, akamtetesha, alimtetesha kwa simu anamwambia, "I know hiyo pesa yenyewe hata una." Lakini akawa anamsumbua na michango. Okari naye ni nani? Alitoroka huko akakuja akaanza kupanda kwangu, akaanza kupanda kwangu, akasema mi nimechoka kuitiwa nilikuwa
I'm sure hata Winnie Rose, I'm sure hata Winnie Rose kukosana na Vav, Lady J might be the one mwenye aliwagonganisha in between.
Wewe wacha siku yenye Okari
Ana baibaikaga. Lady J, mi nilifanya ukanyongeshwa ukanyonga nikiwa nasikiza the other side yani, kwa sababu alikuwa anaona Okari anafikiria Okari ni wangu, na kuambia nimpigia simu na awakanyonga nikiwa hapo, "Darling, do you really think JB can lick a pee?" Sitaki kuongea juu mtoi yako hapa. Do you really think? No, she can't. That woman is homophobic. Nini nini, akaanza kuniharibia jina hapo. "Do you think she can go down on your pee? Do you think?" Alafu kidogo kidogo, "I want to make you proud. Oh, sijui nini nako kusema ukweli ako na sauti ya kunyonga kunyonga. Ah, kidogo kidogo ndiye huyo mpaka akapiga nduru amekam.
Sasa wacha nikwambie JB, kuna siku ingine Lady Jacqueline akanipigia simu.
Hey.
Sasa si mimi ndio the able judge, our able judge. Sasa sina ripoti wangu wa kila kitu. Ati sasa wananiripotia Okari ako na tabia ya kupiga tu simu kama Big Daddy, haulizi urusa, anaanza kunyonga. Akanionyesha mpaka vile Okari ati just now she has called me. Na mimi tabia nataka kumkataza. I was like, so what should I do here as the judge? I should come and warn Okari as your lover and tell her asikukall unyonge, as in from all looks of it you are enjoying it. Mbona ni
Diana, can you imagine they were discussing about kunyonga na Judge Cinderella?
Ew, ew, ew.
JB, si sasa sizo topic sasa zilianza hivyo polepole. Sasa the next new video ni I can give you, let me tell you what a woman can do to you.
Guy, Aki.
Ati I can give you orgasms like the ones you've never received before.
Guy. Oh my God.
The ones you've never received before. Alafu unajua mimi JB akili yangu inapiganga kama wanaijo.
Yeah.
Unajua mimi naweza kurushia question ndio ufunguke uongee ikutoke.
Yes.
Nikamwambia hata nililalanga na msichana mwingine, in fact niliai lala, akasema you mean it?
Yeah.
Akafurahi. Sasa akajua it's not gonna be my first time I've ever had an encounter with a woman.
Yeah.
Unaelewa? Akaona possibility nitahama Uganda nikuje niishi Mbiwa na yeye kwa mlima, tukifanya nini?
Imagine pale ndio uanguke, ugonge mawe, ung'oke meno.
Tukichuna mapera.
Wewe unajua hapo mali alikuwa anakuambia uende kuishi wewe.
Tukifanya nini?
Nyoka ziko hapo chini ya mawe, kamlima kwa mlima huko juu. Hata kuna nini?
Ati nigonge mawe niangushe meno.
Kuna msitu hapo kando. Yule anaishi na wanyama.
Ati ndajigonga nitoke meno.
Alikuwa anataka mawe ikutege alafu nini ung'oke meno we. Pale ile ni place alikuwa anakuambia ati sasa uchukue utoe tu hiyo matako yako yuju peleke mwende kukaa huko. Koma, ati watoto wasome pamoja.
Tena watoto watasoma pamoja mpaka watoto wakaintrodusiwa, mpaka mtoto wangu akaongea na mtoto wake. Wewe unasema nini? Ilikuwa serious. Mimi na Lady Jacqueline nilikuwa nimengoja tu proposal. Sasa plan vile mimi nilimsomanishanga, though unajua mimi si mtu wa kuwekelea mtu, but mimi ni mtu mkubwa. Vile nilimsomanisha, si unajua vile unaweza somanisha ujue huyu mjamaa anataka nini na inaelekea wapi, una get? Ilikuwa ni sasa plan ni time enye tutaanza kuflows, unaelewa?
Tungekuja sasa tuanze kuflows hapa mbele yenyu, we are couples. Ndo nikatumiwa video nione how loving it was with Emachichi. Okay? Alafu sasa kuniconvince more nikaambiwa vile alipatia Emachichi jina, Emachichi akakuwa something. If you date me, you become somebody in TikTok. All the bloggers on TikTok start writing about you. They start writing about you.
Hey!
The TikTokers, they start, otherwise TikTokers, they will never bother about you. Nikasema, oh, ni kudate ndo nikuwe na fame. Unaniambia mimi mwenye nimetoka TV station ati nikudate.
Imagine. Imagine.
Na
Mali anadai saa hii kuingia.
Emma Chichi ndiye alimake famous na kuleta suruali yake ikiwa chini kwa floor.
Mapicha zake hata I wanted to say that. Emachichi alinini ndiye alimake famous. Kutoa nini masuruali zake za pink.
Akasema imelala chini hata kuwa na alala chini kama nyoka.
Akiwa amelala chini kama nyoka.
Can you imagine? So, like, I don't know. It's just sad for a woman that age to behave the way Jacqueline behaves. It's sad. Like, hii kitu yenye huwa inanishangazanga na Jacqueline ni kupendana na masubjects wake, watu wenye anafanya nao kazi kwa TikTok. It's sad. Lati mimi sasa moderator wangu nianze kunyonga nao.
Kwa hivyo wananyongaga na kina Chocolate City juu
Oh yeah.
Alafu wanaibisha Big Daddy ati Big Daddy ananyonga na watu na yet Okari anafanya hiyo kitu. Ati anakoma watu.
Wananyongaga na yeye nani Cinderella.
Yeah.
Mi wakati nanio Kari alikuwa anataka nikuelela, alinitumia mpaka kuma yake akikula kuma ingine. Kuma zinakulana, kinembe inasimama kabisa, lakini sasa ingii mahali.
Hiyo video niko nayo, nilipata connection, niko na hiyo video.
Zinasuguana. Uko nayo?
Niko na hiyo video, nilipata connection, nilitumiwa. Niko na hiyo video ya Okari aki inaitwa nini?
Uongo.
Inaitwanga kinembe thribbing. Inaitwa, alikuwa anafanya kinembe thrib, si ndio?
Hata sijui venye inaitwa. Mimi niliona maajabu kwanza, nilishtuka, alinitumia bila warning. Mimi unajua nilikuwa nafikiria malele ni wao hutumianga vitu kama dildo nini hivyo. Mimi sikujua kinembe kwa kinembe inaweza nini, zinaweza mwagishana. Ulitumiwa na nani hiyo video?
Ah, niko na connection TikTok, lakini JB kwa kusema ukweli unajua pia nani Okari anajua kutomba.
Nakwambia alinitumia bila hata warning. Alinitumia bila warning, I'm telling you the truth.
Scissors inaitwanga scissoring ndio hiyo sasa.
Guy.
Niko nayo hapa, nimeiweka tu.
We? Ewe. We, hao watu hawajui utamu. Hawajui utamu na yuko.
Lakini Okari alikuwa anatomba vizuri.
Lakini bila penetration na wewe.
Lakini ile kitu yake ni Diana anaisemanga aje? Diana anasemanga ati ni kamboro kadogo. Ile si kinembe, ile ni mboro bwana.
Bana na Okari kwanza Okari aliniambiaga Diana anamtaka. I swear to God.
Diana.
Alisemaga Diana anamtakaga ndio. Anamchukia because anamwonanga na mimi na alikuwa anamtaka akamkataa. Alisemaga Diana alisemaga we si type yake. Kulingana sijui ni wapi ulikuwa unamtakia kia Mungu. We
Wacha nikwambie JB, siku ingine da Okari akaingia kwa DM yangu akatuma hearts.
uongo.
Alituma red hearts. Alituma red hearts. Ni mimi sikuwa najua, nikasema guy, unajua sasa mimi nilikuwa nasema boyfriend wa mtu asinitext alafu ikuwe ni maneno ya nilimuibia, unaona? So nikaambia nani, nikamwambia pia Emachichi amenifollow na mimi nikamfollow back. Kidogo kidogo sijui alienda kufanya nini, niliona Emachichi ameniunfollow. Ni kama alienda kuambia mnataka nini kwa judge. Mpaka ananiambia ati they'll attack you, they want you because you are beautiful, you have a big ass. Mimi nashangaa siku tulikosana alienda kupanda kwa podium kwa nini kwa Edna akashika mic akasema I'm ugly. Na vile alikuwa ananipakanga mafuta kwa kisogo.
Hapo basi.
Ati hiyo video tuweke Telegram. Diana Rose ameingia kwa gari anaenda job.
Na sijawahi hata share kwa mtu akio video.
Ni sasa si anatumia watu.
Hiyo video iko hapa nje, anatumianga watu.
Ni kama JB.
Jitayarishe. Kesi nataka kuiweka leo kama itakuwa possible ama kesho. Kuna nudes niko nazo hapa za you know who na ni za kustaabisha.
Ehe. Za nani?
Za mtu famous hapa TikTok. Hiyo kesi inakuja kwangu.
Wololo. Hebu mtaje.
Ni
Utaja tu mtu, si unajua kesi ndio tukuje kotini.
We, wacha niingie kwa DM nikwambie.
Okay, hebu niambie.
Wacha nikuforwardie, si ndakutumia hizi news kwanza tuzipitie tuziperuse.
Hebu forward tusikuwa tunaongelelea kesi Yeah.
Wacha nikuforwardie, ndaforwardia pia Diana tuziperuse.
Aya, forward sahi kabla Diana afungue mic akukataze. Forward.
Hiyo kesi ni mbaya, wacha nikwambie.
Forward haraka. Diana ana drive.
Diana ako na drive.
Hebu ni forwardie sahi Cinderella, niko serious hata naweza shuka kwanza.
Nini inaforwardiwa?
Kuna news Diana,
Ai Diana yawa, Diana mute kidogo. Hii haikuhusu. Tulia.
No, but what do you mean hainihusu na niko kwa platform?
Ngojea Diana please.
Niko hapa kwa platform, itanihusu hainihusu aje?
Tulia kwanza.
What's going on?
Tulia, tulia.
Comment section mniambie.
Tunaongea juu ya court.
Comment section mniambie.
Kutakuwa na court case nini? Kutakuwa na court case baadaye. Ndio hii anani update. Anataka kuni update. Yeah.
Kuhusu nini?
Court case. Ananiambia ni ya nani baadaye.
Diana, tulikuwa tunasema Okari alisema wezi type yake.
Mi siwezi kuwa type ya takataka chokora ya TikTok. Mimi umewahi kuniona na chokora wa TikTok? Mimi hata wanaume ninaongea nao mnawahi mnafikiria ni hizi machokora za TikTok. Guys, mimi I don't do chokoras, please.
Ati ulimtaka akakukataa.
Nani mimi ndio nilimcall out kwa platform ya Chibri akianza kunusanusa hiyo takataka yake na mavi yake, ati ananiambia ati, "Oh, I think you're very intelligent." Nikam shut off immediately. Mimi I know, me I see, I know a chokora when a chokora, I can smell a chokora from 1 million miles away. Sinanga time ya ujinga mimi. I don't have time for stupidity. Mimi huwa si entertain ujinga ati mtu ananikujia na sijui, "Oh, I like you." That's why I've always told you I don't do women telling me I like you, I love you, you are nice, you're beautiful. I don't do that shit. Never. I don't. Kwa sababu ya ujinga. Mimi sipendangi ujinga hapa TikTok. Ati mtu anaanza kukuambia, "Oh, you are nice, you're intelligent, I like you, you are beautiful." Because listen, I know how to smell a bullshit person. And that day I shut him, I shut him. Nimesema him, nina because tabia zake ni kama za mwanaume. And I shut him off immediately. Ai, mi nikuwe na chakara, mimi nijikute.
Yaani hata yeye aliingiaga kwa inbox ya judge kumtumia.
Mimi hata mimi unipate ati nina chat na mtu kama Okari, mimi Diana Rose. Hey, kichwa yangu mbaya.
Alituma hearts ndio tukaambiwa ni kuwekea full. Anapiganga tu simu video call, anaanza kunyonga ati he doesn't have respect. Anapiga tu simu anaanza kunyonga, anaanza tu ah, oh, ah.
Kwani ni sampuli ya Big Daddy?
Yeah, that is very true. That and Okari ni Big Daddy, yes, mwanamke.
Ni sampuli ya Big Daddy.
Why are you saying that's very true, JB? Did you experience that?
No. Like hiyo sauti wewe. Okari alikuwa ananichosha wewe.
Hey.
Anapiga simu anaongea hiyo tu sauti from beginning to end.
But how come you didn't block this motherfucker?
Kwani haukuisikia akisema hapa I'm very cold?
Like I don't understand.
Juu mimi nilikuwa namuongelesha namuuliza unafanya?
Guy, mimi sijui kwa nini wanawake mimi Diana, like how do people get the effrontery to call you people and sound like that?
Imagine, hivyo ndivyo, that is very true. That is how she talks.
How does that happen?
Sasa Okari mwenyewe anakaa tu nini ako na shida, yani you know, like let me tell you, I used to equate it to I used to think it's loneliness, it's mi hata ni kama sikuwa ielewa shida yake kabisa, and she will call for hours and hours and yani like for long all the mi hata simu mara ngapi alikuwa anawaambia hata simu sishiki kwa live.
Like I mean, how does that happen? How does somebody get the courage? So you were there on the phone with that person for hours. Woi.
Mi nilikuwa nachoka na simu zake wewe.
Wewe hujui hata juzi alikuwa ananiandikia kabla nimblock kila mahali. Alikuwa ananiandikia ananiambia twende Dubai Valentine. Na unajua ni yani unasikiza ule mwanamke.
Yeah, mimi wacha niwaambie, watu wanapendanga kusema mimi niko
Na ujue si ati ako na pesa ya kupeleka mtu mahali.
Baklava.
Hi Travis.
Baklava. Hi.
Who is that?
Auntie Rose.
Yeah. Diana Rose.
How are you doing?
Rose.
Oh, guy, unajua namaanisha Okari?
Oh my God.
Yeah. Auntie Diana.
Mm.
Yes. Oh.
Yeah.
Auntie Diana?
Yeah.
Yes, hi.
And the she calls Auntie Rose also?
Yeah.
I know it!
You knew it, eh?
Yes.
Okay.
I knew it.
Okay. Eh, yawa. So, nakwambia mpaka kuna siku Travis alimwambiaga stop calling mom all the time. Ai, sikia nikwambie Diana venye alikuwaga anafanya.
Anyway, ulimpatia nafasi mingi sana.
Sikia venye alikuwa anafanya. Hi, you can't ask me if I've eaten. Mimi mwenye nashindwa ni yani ni Travis ndiye nitapay attention ama ni mimi mwenyewe napenda kuulizwa kama nimekula.
Attention.
He? Ati you haven't asked me how I slept, if I've eaten. Hizo ndio guy, mi JB. Karibu niko hata nilikonda matako juu yake.
Eh, ungekonda kabisa because wewe ndio ulijipeletea hizo mashida.
Muona venye nimenona. Wei.
Ungekonda mpaka hata hiyo kichwa yako ingeshrink ikuwe ndogo kama shindano. Juu wewe ndio umeziletea hizo mashida. Mimi Diana, mimi
Akaishia akiambia watu tulimit. Hebu imagine ningemeet na hii nyang'au.
Mommy.
Yes.
msiba wa kujitakia.
Sasa JB,
Also Auntie.
Yeah. Yeah.
before story kujenge, si unajua pia kesi yako na Okari ilifanywa. Before story kujenge TikTok, mimi nilikuwa nimepigiwa simu na Lady Jacqueline, nimepelekwa kwa mtaratara mpaka na mimi nilikuwa namuonesha niko uncomfortable kujua mambo ya mrengo, una get?
Yeah. Yeah.
Alikuwa amenipigia akaniambia ati you know Okari ati sasa ana complain ati Okari unaona vile wewe unaweza kuwa na chali alafu chali anataka chali mwingine anataka kupiga pigia simu usiku nini, sasa uende uambie chali yako.
Yeah.
Sasa Lady Jacqueline alikuwa ananikujia na hiyo energy, ni kama ni I'm supposed kuenda kuambia Okari usipigie bibi yangu, una get?
Yeah.
Ni kama I'm supposed to do that.
Okay.
So alikuwa ananikujia na ananiambia ati I don't like this. Namwambia si umwambie tu live ama tumwanike. Ati no, let me tell you something. Siwezi mwanika kwa sababu ya mrengo, mrengo cannot betray. Nikamwambia oh yeah, mrengo mwezi betrayana. Akasema ati unajua Okari is a big baby. Anatakanga attention sana.
Yeah.
Anataka attention for hours. And I can't do that. Hiyo puzi sina.
Oh, she did it. She used to do it.
Angalia, aliachanga, aliput off Okari because Okari atoboki, Okari amekwamilia pesa yake.
Yeah.
Akasema aende afanye hiyo upuzi na JB mwenye anakula pesa yake, na JB hata ampei kuma.
Chekesha.
JB hajafanya.
Unajua nilishigi, unajua nilijua shida ya Okari ni nini, kusemekana ye ni tajiri. So nilikuwa nakuja hapa naambia watu, oh, Okari ananiwekeaga pesa kwa account bila kunini, wacha bila kuuliza, wacha Lady J arudi kwa Okari sasa. Juu alikaa hivi akashindwa we. Kwa hivyo JB ndiye anakula. Pesa gani Okari yako nayo guys?
Alafu ujue JB, wewe unajua JB, wewe bado ni kipusa.
Gani hiyo?
Unaelewa? Hii kitu ndio inauma Lady Jacqueline about you. Kikubwa cha muhimu. Wewe bado ni kipusa.
We?
Unaelewa?
Yeah.
Sasa alikuwa anakuja anasema ati aende apeleke hizo ujinga yake kwa JB penye anaenda kumwaga pesa. JB anakuwa mjinga.
Kila time akimpigia simu topic ilikuwa ni JB. Kila time Lady J akipiga simu topic ilikuwa ni JB. Na alafu huyu Okari pia anajua kunini kutwist nini kucheza na akili yake. Alikuwa akienda kuongea inaamini yeye anamwambia no, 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 don't talk about my lover like that. Don't talk about my girlfriend like that. I don't appreciate. Anamwambia no, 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 be. Anamwambia sai ati si, do you think anaweza nini kukulamba? Do you think we najua you can do everything for her, but do you think anaweza? Sasa huyo ni Lady J anamuuliza. Yule anamwambia yes, that doesn't concern you. Yani alikuwa ni kama anamdhalilisha. Na kwambia Lady J akiona hivi anasema, anamuuliza ashai kunyongesha, anamwambia aki she's too cold but I will make sure that she has done it. And then anamwambia ati basi Lady J anaanza kumnyongesha. Yeye mwenyewe anaanza kumnyongesha just kale yani kumdivert, kumtoa akili yake kwangu. I think Okari wana enjoy akiwa ni kama anapiganiwa kitu kama hiyo. So aliweka Lady J kwa ile state ya Lady J ndiye ana beg for her love.
Sasa wacha nikupee za ndani zingine JB.
Nakwambia, alafu kila time akimpigia ananiconnect kwa simu ingine nasikiza. Hiyo ya kunyonga nayo nilishtuka, karibu Lady J asikie. Karibu asikie, nika disconnect mbio kama amemaliza. Juu walinyonga for long, kwani Lady J hakujagi haraka pia yeye. Walinyonga for long.
By the
Haki Mungu ni haki ya Mungu.
Hadi
Oh,
wacha nikwambie JB.
nikachoka.
Cinderella, Lady J alikuwa anakuambia hizo stories ndio upigie because alikuwa anakutaka ndio upigie Okari umwambie eti aachane na Lady J because Lady J alikuwa anakutaka wewe.
Sasa ujue Mosae, mimi nilikuwa nimeshikanisha code. Code ilikuwa ni unajua mtu akianza kukwambia kitu na wewe unasikizanga daily itakuwa ni kama una mazo, yani wakati unakuja kuifanya haitakuwa ni kitu ni jambo geni, unaelewa? Hiyo ndio ilikuwa code. Halafu wacha nikwambie JB za ndani sasa ilikuwa ati wewe ndio unakula pesa ya Okari na Lady J ndiye anafanya kazi yote ya kunyongesha Okari.
Yeah.
Aje sasa?
Nilipea ehe, that is it sasa hapo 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 hapo.
Sasa Okari anaambia Lady Jacqueline, pesa yangu bibi yangu wa kwanza amefungia zote, siwezi fanya withdrawal nikutumie.
Yeah.
But kwa JB anapeana pesa.
Kwani silikuwaga nasema mimi ndiye nitapeana ruhusa ndio zitoke. Lakini
Alafu unaona Lady Jacqueline akishamnyongesha alafu Okari akuje. Sasa Okari nani Lady Jacqueline anatumia hiyo chance ya kujifanya yani ni kama ana sasa kuongea anaku down talk.
yeah.
Akianza kuku down talk, Okari anasema no, don't talk about me like that.
Wait, eti yeye anafanya kazi lakini pesa mwenye anakula ni JB.
Ngojea ngojea kidogo, kuna point. Kuna point hiyo ndio hivyo ndivyo ilikuwaga by the way. Yeye ndiye alikuwa ananyongesha Okari and then akianza kuniongea vibaya Okari anarudi. Ay, he, he. Okari anajua kucheza nyinyi watu.
Mpaka wanakosana.
Okari anaweza nyongeshwa bure hapa kwa hii mtandao. Yaani ni mwizi wa ni kinyongi, ni mwizi wa mapenzi. Ni mwizi wa nini wa kunyonga, wa mwizi wa kuma. Okari. Okari ananyongeshwa bure. Ako na tactics anatumia. Ata kumake umfolio umtake and then after amekam anaanza kusifu dem mwingine.
Ameshinda wa baba.
Hivyo ndivyo alikuwaga anamfanyia kwa simu. Anamwambia guy, JB cannot allow me to send any cash.
Alafu vile akuji haraka. Unajua Okari anaweza kupea mimba hata kwa screen.
Si ndio nimekuambia. Nimekwambia kama haraka. Nakwambia niliwarekodi mpaka nikachoka juu ilifika mahali mpaka nikacheka. Haki ya Mungu, haki Lady J. Imagine at your age haki. Guy.
Ah, JB uko na hizo files tuziperuse.
Niko na file haki, niko na file.
Wananyonga, wana sound vizuri ama wana sound kama ng'ombe?
Very romantic. Mi hata nashangaa mnasemanga mi nilele na hii sauti yangu. Very romantic. Okari always used to say hata sauti yangu ya simu ni mbaya. Si hata shaiambia ati. Na mimi ni mrough, I'm dry. Sijui nini. Ati mimi nianze kulegeza sauti nilegezee mwanamke mwenzangu koma.
JB nikuulize, nani amesema anaweza peana mimba kwa screen?
Nani Okari anaweza peana mimba kwa alafu anakuwaga mwizi wa nunu.
Okari anaweza kupea mimba kwa nini kwa screen?
Okari ananyonga for hours.
Ananyonga hivi mali safi. Oh, oh, oh.
Ah. Nyinyi.
Eh?
Ukari yake Mungu, Ukari atani block.
Sasa nani Mr President, mali, nani JB hafai kukalia hizi files. Tunafaa tutumie kwa WhatsApp, tunachukua kwa hata kama ni break nayo bwana. JB kama uko nao akinyonga Lady Jacqueline na Okari tupe tusikize hizi vitu. Mimi ndatumia Mnigeria tuweke beats.
Lady J ni don't care, haki ya Mungu.
Nitatumia Mnaijo tuweke beats kwa hiyo kunyonga, alafu tuna play hiyo wimbo.
Yeah. Okari ni big daddy. Big daddy mwanamke.
Mr President.
Guys, nyinyi mnasikia chai hata live goal la mtume ya 100 peke yake nani hao watu wangapi?
Tumalizie nani hiyo live goal Malisa.
Imagine watu 8, watu 1800 majenu. Mko hapa tu mnasikia tu story ya Okari yake. Anaweza peana mimba kwa screen. Haki ya Mungu.
Lakini wacha nikwambie President.
Kwani JB, hizi story zote umenyamaza nayo?
Wacha nikwambie President Okari,
Unajua, najua sikutaka kumpea relevance, niliona anakuja mbio sana na zile stori za uongo alikuja nazo ati ananilisha mimi. Mimi nilimpea chance nikamwambia ingie live afungue apeane receipt. Ni pesa ngapi ashainipea?
Oh.
Alishindwa mpaka sasa nakuaga nimempea hiyo chance by the way. Na kudanganya ati tumemeet na yeye. Mimi ni meet na Okari mimi.
Wacha nikwambie, lakini kwa kusema ukweli guys, Okari ako na good libido.
Una
Ana last sana. Juu mtu kama mimi JB, watu kama sisi, wewe unajua tu, wacha nijiongelee mtu kama mimi ni wa dakika, mimi ni wa 2 seconds.
wewe
2 seconds nisha.
mimi siwezi kaa for that long, wacha tuseme ukweli. For like ananyonga for long.
Ana last kama mwanaume.
Wewe mali safi, unaweza meet mtu mwenye anakuambia ati nikikuja kwa city yako ati nitaenda kwa hotel, alafu ukikuja buy nini champagne of your choice, alafu ukikuja mimi nitakurefund do. Kwani alikuwa ananichukulia aje hata hivyo? Mimi nitakuchukulia mara sijui nitakulipia train, sijui ukuje wapi, ukuje mahali naishi, yani mpaka nashindwa huyu ni nini mbaya na yeye. Ati unajua me that is how I take care of my women. Ati nikikuja, ati nikifungua mlango hivi, ukimbie unigrab shingo, unifinye, uninyonge, alafu mimi nikusukume nikurushe kwa kitanda, alafu nikikurusha kwa kitanda nikupindue nipite juu yako, alafu nikutemee ufungo nini, unitemee mate yako, nifungue mdomo nitemee mate.
Ulikuwa mfanya hivyo vyote JB? Kai, hiyo si ni kumuua.
Unitemee mate yako nimeze. Yani nilikuwa namuuliza Okari, hizi ni vitu gani unaniambia kia Mungu? Ati mimi nimshike nimnyonge shingo.
Ati uteme mate yako kwa mdomo yake.
Ati
Lakini huyu Mr. President anakatisha chai. Mr. President uchekeshe, usikie ati alikuwa amwagie nani Okari mate kwa mdomo.
Ati?
Ati si usikie JB anasema ati Okari alikuwa amemwambia ati akishafika kwa mlango ya room, JB amchukue amnyonge, amrushe kwa kitanda, alafu amfungue mdomo, afu amtemee mate kwa mdomo ameze.
Kwani hebu nikuulize JB.
mimi nifanye hivyo alafu yeye ameze.
JB ulikuwa unatongozana na Okari?
Ew, oh my God. Hey.
Okari alikuwa amefall in love.
Oh, but you can't be
Eh?
Wa?
I think ako na nini weird weird, sitaki kuongea hiyo jina ingine.
Guy, judge, judge, judge.
Mr. President.
Si tuende live tufungue hii nini tu kujioni tupange vile tutafunga hii file ya card ya Kolo.
Eh, sawa we end nani mali safi.
Yeah, guys.
Wacha nani JB, wacha tutakuja therapy huko.
Yeah. Eh, kujeni jioni. Cinderella nifungue buku kuja, acha nifungue ukame.
Hebu fungua nipande.
Okay.
Aya, sawa guys, thank you so much.
All right.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.